Naam, tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023 majira ya saa 12:15 Yanga wanatarajia kushuka dimbani kwenda kuikabili timu ya Singida Fountain Gate kutokea huko mkoani Singida, na hii mechi Yanga wameamua kuipa jina la Friday. Ni mechi ambayo inasubiriwa sana kwa hamu na mashabiki wengi wa Yanga. Ni mechi ambayo itakuwa ni kubwa, ni mechi ambayo itakuwa ni muhimu sana, mechi ya NBC Premier League, mechi kubwa kabisa kabambe ambayo itachezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini sasa uongozi wa Yanga umetoa rasmi ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo, licha kwamba ni mchezo muhimu na ni mchezo mkubwa, lakini imetoa orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo kutokana na matatizo ya hapa na pale. Pia katika mechi hiyo wananchi wanaenda kuwahusisha wachezaji wenye viwango vyao vya hali ya juu ili waweze kupata alama tatu. Hawahitaji kupoteza tena kama walivyopoteza mbele ya Ihefu. Na sasa naenda kujuza orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo. Kibwana Shomari kama kawaida kwenye orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo. Tunaona tokea Yanga walivyofanya usajili katika upande wa dirisha kubwa, baada ya kumsajili Yao Yao Otohola Okuasi, Kibwana amekuwa na wakati mgumu sana wa kupata nafasi. Kwa hiyo kama kawaida Kibwana Shomari ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo, hatoenda kuhusika naye Kibwana Shomari. Lakini mchezaji mwingine ni Gift Fred. Huyu mashabiki wengine wanasema, mashabiki wa Yanga, kwamba Yanga tumepigwa. Huyu tokea alivyosajiliwa bado amekuwa hapati kabisa nafasi ya kuweza kucheza, na inaonekana kabisa dhahiri kwamba kiwango chake ni kidogo sana kabisa, hakijakizi vigezo, na huyu kuna uwezekano mkono wa kwaheri upo nje nje, litakapofika dirisha dogo huyu anaweza akapewa mkono wa kwaheri, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa hapati nafasi, na hii inaonyesha dhahiri kwamba mchezaji huyu kiwango chake ni cha kawaida sana. Kwa hiyo Gift Fred kama kawaida hatokuwepo kwenye orodha hiyo ya wachezaji wa Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini mwingine ni Jonas Gerard Mkude, na huyu naye amekuwa na wakati mgumu sana wa kupata nafasi. Hata mashabiki wengine wamekuwa wakijiuliza sasa kwa nini walimsajili kama wanaona hakizi vigezo. Ni mchezaji ambaye amekuwa na wakati mgumu sana wa kupata nafasi. Kwa hiyo naye katika orodha ya wachezaji wa Yanga ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate, Jonas Gerard Mkude naye ameweza kuorodheshwa kuwa hatoenda kuhusika katika mchezo huo mkuu. Lakini mwingine ni Faridi Mark Musa, huyu naye ameorodheshwa hatoenda kuhusika katika mchezo huo. Ni mchezo muhimu, ni mchezo wa kuweka historia NBC Premier League, lakini sasa wachezaji hawa hawataenda kupata nafasi, na hata Faridi Mark Musa amekuwa na wakati mgumu sana wa kupata nafasi. Kuna uwezekano mkubwa sana kiwango chake anachotumia kucheza kikawa hakijamridhisha kocha Gamondi, na ndio maana amekuwa hapati wakati mkubwa wa kuweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Farid Mark Musa naye ameorodheshwa kuwa hataenda kuhusika katika mchezo huo. Lakini mchezaji mwingine ambaye namuona hapa ambaye naye ameweza kuorodheshwa hataenda kuhusika katika mchezo huo ni Crispin Ngushi. Huyu yeye kama kawaida kabisa amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na wakati mgumu sana wa kupata nafasi. Yaani tokea mechi ile ya Yanga dhidi ya Azam Sport Club ngao ya jamii, tokea ambapo yeye alipata wakati mzuri wa kupata nafasi ya kuweza kufunga, lakini akawa anashindwa kufunga, akawa anaanguka peke yake na mpira. Basi tokea hapo hajawahi kupata tena nafasi ya kuweza kucheza. Inawezekana hajamshawishi kocha Gamondi, lakini pia inawezekana kitendo alichokuwa anakifanya cha kuanguka anguka hovyo hakikuweza kumfurahisha kocha Gamondi. Kwa hiyo naye kwenye orodha ameorodheshwa kuwa hatoenda kuhusika katika mchezo huo. Lakini mwingine ni Dennis Nkane. Huyu ni mchezaji mwenye kiwango kizuri na akipewa nafasi pia huwa anaonyesha kiwango chake, anafanya vizuri Dennis Nkane, lakini amekuwa na wakati mgumu sana wa kuweza kupata nafasi, lakini yupo salama salimini kabisa, lakini amekuwa hapati nafasi, hatujui ni kwa nini. Inawezekana ni sababu za kocha mwenyewe ameamua hivyo, lakini Dennis Nkane ni mchezaji mzuri na amekuwa hapati kabisa wakati mzuri wa kuweza kucheza. Hii ndio orodha rasmi ambayo uongozi wa Yanga umeweza kuitoa kwamba hawa ndio wachezaji ambao hawataenda kuhusika katika mchezo huo wa NBC Premier League Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate. Ngoja tuone kama kuna wengine watapata nafasi au itabaki hivyo hivyo kwamba wote hawatapata nafasi. Ngoja tuone itakuwaje. Nikukumbushe kwamba hii ni Sam Media. Kama hujasubscribe endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali ili siku zote tuendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.